Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu katika sehemu ya pili ya Jikoni na Madam, na leo nimepata wenzangu katika kutembeleana, tukapiga stori, lakini tukasema kwa bahati au kwa faida ya watu wengine tuwashirikishe na wenzetu kitu ambacho tumeongelea. Na kama wakati uliopita tulizungumzia mada ya kusema kwamba nitawezaje kubaki nikiwa na akili timamu wakati mimi ndo nahudumia nyumba nzima, yani niko nyumbani kwangu lakini naishi kama house girl. Mimi ndo ninapika, mimi ndo ninafua, mimi ndo naangalia watoto. Mwenzangu hanisaidii, yeye anasema yeye ni mtoto wa kiume, hawezi kuingia jikoni. Je, mimi nitawezaje kupata amani ya nafsi yangu ili niweze kuwapatia amani watu ambao wananitegemea, hasa hasa wanaamini kwamba inabidi wale chakula ambacho hakijaungua. Sasa leo katika pishi letu tukasema okay, wacha tujadili pointi namba 2. Pointi namba 2 inasema kwamba katika kufanya hizi kazi za nyumbani, wenzangu na wengine ambao mnatufuatilia, tufahamu kwamba kila kitu kinakwenda na ratiba. Ukishakuwa na ratiba mahususi ya masuala mahususi, huwezi kusumbuka, kwa sababu utajua kwamba ukiamka utafanya nini baada ya kufanya kile ambacho kitu umeshaamka, baada ya kile utafanya nini, na saa ngapi upike nini, na ujiandae kwa kitu gani baada ya muda gani. Mfano, katika sisi wengi watoto wanarudi shule saa 7. Ukisema uanze kupika saa 7, manake umesign kukasirika, kwa sababu watakuja saa 7 na wataanza kukusumbua. Mfano, jikoni ni pasafi, lakini wao wakishaingia hapawezi kwenda kuwa pasafi. Lakini kuna wale ambao wanapigana, mwingine anamchokoza mwenzie, mwingine anavunja kitu, wewe unapika huku kumbe watu washavunja TV. Sasa ili kuepuka haya yote ni kwamba wewe unataka ufanye vitu vyako na ratiba. Uhakikishe kwamba kabla hawajatokea wewe ushamaliza maswala yako. Mfano, wakiwa wametokea tayari washafika nyumbani, wewe na wewe tayari ushamaliza. Manake kama ni lunch na watu wanakula saa 7, inabidi umetayarisha lunch saa 5. By saa 6:30 umemaliza, umeseti tayari mezani, watu wakija wanakula. Kitambo umewabembeleza wameenda kulala ile ya jioni, wewe saa 9 unakuja kuosha vyombo, wajiandaa na swala asiri. Ukiswali asiri ukimaliza, inabidi umeandaa dina. Kwa akili ya kawaida pale wewe utaona kwamba hupumziki. Lakini kama utaandaa dina kabla ya magharibeni, dina yako ikawa imeshaiva, ina maana ukishaswali magharibeni unapumzika, unasubiria isha. Ukishaswali isha una serve chakula, watu wanakula, ina maana pale una wakati wa kupumzika. Saa 2, saa 3 unalaza watoto, saa 4 kasoro unaingia kulala. Lakini ikiwa kwamba unataka kufanya kazi zako kwa ile style ya kuzima moto, kwamba nichukue hichi niache, mbona kama hiki hakipo, au mbona inabidi nichukue dekio, da nimesahau, sijapeleka, sijaenda kuchukua maziwa ya mtoto, mara si una hela ya kikundi hujapeleka. Sasa vile vitu vyote kwa wakati mmoja unavyofanya vile, unakuwa kama unachanganyikiwa. Sasa unajikuta yale malengo maalum ambayo ulikuwa nayo kwa siku ile, kwanza huna, pili hujafanya hata moja, kwa sababu unashika kila kitu na kuacha, unashika kila kitu na kuacha. Ukija kuangalia lile lengo ambalo limekusababishia wewe kwa huo wakati ufanye, pia hujalimaliza. Kwa kufanya nini? Kwa kukosa ratiba. Je, tuulizane sasa mimi na nyinyi. Je, nyumbani katika nyinyi hapa ambao tupo, nani anafahamu kuhusu jambo hili la ratiba ya kazi? Kwamba jambo hili la ratiba ya kazi kwako, je, ni jambo ambalo umewahi kulifikiria au mimi ndo mara ya kwanza na kufungua macho?
Mimi nafanya kazi nje ya nyumbani. Ni mume wangu ambaye anasaidia sana katika kupika na kadhalika. Kwa hiyo yeye ana ratiba yake.
Na wewe unaifahamu kwamba yeye ana ratiba. Aha. Umeona mwenzetu yeye anasaidiwa. Aha. Sisi ambao hatuna msaada, wewe unafanya nini?
Kutokana na mimi nafanya kazi, kwa hiyo lazima niandae ratiba, asubuhi nifanye kitu gani, lakini nitakaporudi pia nifanye kitu gani, kama ni kupika, kama ni kufua, kwa siku hiyo niliyoiandaa, kama hivyo.
Na aha.
Naendana na ratiba.
Kwa wewe ratiba yako ulikuwa nayo kabla mimi sijakuambia.
Ndiyo.
Na wewe kuna siku ambazo unasaidiwa nyumbani?
Mimi nasaidiwa na bibi kwa sababu bado niko naishi na familia yangu. Kama vile sijaosha vyombo kwa siku hiyo, nimechelewa kidogo kutoka kazini, anaweza akanisaidia bibi yangu kuosha vyombo na vitu vingine vikaenda nikapata kazi nyingine.
Aha, utasaidia.
Kama hivyo.
Na wewe vipi, hali yako wewe ikoje? Una
Awali sikuwa na ratiba na ilikuwa inaniumiza kwa sababu najikuta nakuwa na kazi nyingi kwa wakati mmoja nafeli. Lakini mwisho wa siku nilipata msaada wa karibu kutoka kwa mamangu akanielekeza. Mi ni miongoni mwa watu ambao hatujawa na muda mrefu sana nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao yaani tunajifunza juu juu, lakini kukaa zaidi nyumbani nikapata msaada, nikaambiwa ukitaka kufanya kazi zako, fanya moja mbili tatu. Jitengee ratiba yako kwamba asubuhi nikiamka mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Mpaka ikishafikia saa 5 au saa 6 umemaliza majukumu yako yote, unapata muda wa kupumzika. Tofauti na usipokuwa na ratiba, mambo mengi yatakujalia na utashindwa kuelewa ufanye kipi, uache kipi.
Wache kipi? Mwisho wa siku sasa unaanza kupanic. Unaangalia ni saa 9 tayari, mume anarudi, watoto wanarudi, hujapika lunch, hujaosha vyombo, hujaoga, ile ile dera ulikuwa nayo jana ndio hiyo hiyo uko nayo sasa. Hawasemi, lakini wakikuangalia wanajua tu hii ni dera ya jana. Hujaoga, unanuka jasho. Watakiwa pia ukimbie uende mtaani ukapeleke hela ya rejesho, sijui unakausha damu. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hiyo yani ni katika vitu fulani ambazo inabidi uwe wewe mwenyewe makini, ujiangalie wewe mwenyewe. Kwanza ufahamu afya yako ya akili kama mwanamke au kama mama ni jukumu lako, sio jukumu la mume wako au la familia, hasa katika mazingira ya Kiafrika. Lakini katika mazingira mengine unaweza ukasema nawategemea jamaa zangu, lakini jukumu lako wewe la kwanza ni kuishi, kwa sababu ukiishi wewe ndo una faida, lakini ukiishi watu wengine hawana faida. Wanaweza kukuambia, oh, tunafaidika na uwepo wako, lakini ukifa maisha yataendelea. Uwepo wala usiwepo, maisha lazima yaendelee. Na wewe wao hawawezi huwezi kusema eti kwamba oh, kwa sababu Leila hayupo pamoja na sisi, oh, basi sisi tufanye leo tuweke mgomo hatuli, maana Leila hayupo pamoja na sisi. Haiwezekani. Naona Leila awepo asiwepo, sisi maisha yataendelea. Tutalia sana Leila akiondoka, lakini hii haituzuii sisi hapa kuishi maisha yetu. Lazima tuishi maisha yetu. Ndio maana yake nawaambieni, lazima nyinyi wenyewe mujiangalie maisha yenu kabla ya kuangalia maisha ya wenzenu. Maana yake ndio hiyo sasa nasema. Kabla hujaamua kutengeneza chakula kwa ajili ya watu, hakikisha wewe katika kichwa chako uko salama. Ndio sasa ukiwatengenezea watu chakula, wanajua chakula hichi kimetengenezwa na mtu ambaye yuko salama kichwani. Nadhani hapa kuna kitu inabidi tuzingatie kimoja katika haya yote ni kwamba siri nyingine ya kufanya kazi zako ni kufanya kazi mbili mbili. Mfano kama hapa tunapika, saizi tusheka nazi, tunaipoza hii nazi. Ikishapoa hii nazi, sisi tuna uwezo wa kudeki hapa jikoni. Naweza nikadeki hapa jikoni kabisa, kwa sababu nazi ishapoa, haiwezi kukatika. Sasa hapa naweza nikachukua dekio mimi nikapitisha hapa. Au kama nilikuwa na vyombo vyangu vya mchana, nikaendelea kuvisuuza kitambo, nazi hii inatokota. Kitambo nimemaliza kuchukua vyombo vyangu nimeviosha, nikija hapa nazi ishatokota. Chakula changu kiko tayari, na kisevu kwenye hotpot au nakiweka pembeni, naendelea na chakula kinachofuatia. Lakini pia kuna faida watu siku hizi wako nazo. Mfano kama una jiko la design hii, kuna matundu manne, ina maana unaweza ukaamua ukatumia tundu zote mbili. Ukasema hapa naweka mchuzi, pale naweka wali, au hapa naweka mchuzi, pale naweka muhogo. Kwa hiyo ukajikuta katika wakati mmoja ukapika vyakula viwili, kwa hiyo ukaokoa wakati ambao wewe pia katika huo muda wako unaokoa ukapata na wewe muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Yaani kikubwa hapa ni kuhakikisha kwamba unapata muda wa kupumzika. Jamani, katika kitu ambacho mimi nina matatizo nacho ni kusahau kuweka chumvi. Unaweza ukapika mpaka ukafika mwisho ukasahau kuweka chumvi kwa sababu sijui jamani, lakini sisi wanawake Mungu atusaidie tu. Yaani hapa unaweza ukawa unapika lakini unawaza, je, hawa watu watafurahi hiki chakula? Ukajikuta wakati unawaza umesahau kuwaekea chumvi hao watu wanaotakiwa kufurahi.
Na mara nyingi sijui nyinyi kama iliwahi kuwakuta, lakini mimi naweza nikapika nikamaliza kupika nisiweze kula. Kwa sababu chakula, yani wanasema ninakuwa kama nimesha kinai. Ehe. Sijui na nyinyi inawakuta.
Mimi pia inanikuta mara nyingi. Siwezi kumaliza kupika na nikala hapo hapo. Kidogo nipoe, nikaekae kidogo, naweza nikaendelea na chakula.
Vipi wewe?
Mimi nakula mara moja. Nikimaliza kupika nimeshajenga njaa.
Umeshaiandaa njia yako.
Nafanana naye.
Na wewe pia ukimaliza hapo hapo unakula.
Hadi niligombeshwa unajua na bibi akaniambia we sio tabia nzuri peleka chakula jikoni.
Lakini madam, nina swali.
Naam, karibu.
Kuna watu, nasikia mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Lakini wapo wanawake ambao bado hawawezi kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Nikisema nipike huku na deki kama ulivyosema, basi nitaunguza chakula. Nichague kati ya kupika ama kudeki.
Au kudeki.
Kuna watu ambao hawawezi kumultitask.
Eh.
Sasa unaona hapa, kama hapa sisi tunapika na moto mdogo tu, sio moto mkali. Inabidi umepiga we ukadirie, kwa sababu usipokadiria utaharibu. Kama ambavyo unabidi umepika wali. Kwani kuna kipimo cha kujua maji haya yatatosha mchele? Si tunaweka mwiko. Ehe, vile vile inabidi pia kama ukiamua kufanya mara mbili, inabidi ukadirie wakati. Je, huu wakati utatufaa? Utatosha huu wakati wangu? Nataka mtu mmoja atusaidie kuonja chumvi jamani. Sio tukafikisha hadi mezani chumvi haitoshi.
Inatosha.
Iko sawa?
Ni tamu.
Ni sawa. Na nazi unaisikiaje? Unahisi iko sawa tayari?
Ndio.
Nadhani kama ukiamua kufanya viwili kwa wakati mmoja inabidi ukadirie. Inabidi ukadirie. Yaani kuwa makini sana kukadiria. Kadiria wakati.
Mimi ni mtu ambaye nimefundishwa pia kwa mifano hai. Namuona mama akifanya hiki, akifanya hiki, ananiambia niige mimi ninavyofanya. Lakini bado najikuta nafeli. Eh? Sio mbali sana, ni jana tu. Jana nilikuwa nasaidia watoto homework na huku nilikuwa na upishi jikoni.
Ukafeli.
Nikajisahau kwamba ninapika, nimekazana na nini? Homework ya watoto.
Homework.
Nakuja kushtuka. Ha, mbona ni kama
Kunaungua.
sasa uzuri ilikuwa sio katika hali ya kuungua, nilikuwa nimepalia moto kwenye wali.
Wali.
Nikashtuka, lakini katika ile kushtuka kwenda nakuta yani kama ilikuwa ni sekunde chache sana, basi tungeweza kusema ni hasara.
Mungu ndo alikustiri.
Ehe,
Ndio hivyo kazi zetu wanawake ni hivyo, yani inabidi uwe mtu wa hesabu. Ndio maana tunaweza kupewa 2000 tukaibana mpaka ikatoka mchuzi wa nazi. Ni hivyo hivyo, maisha ni hayo hayo. Lakini si kwamba wewe ndio kigezo cha wewe kuwa kichaa sasa. Uanze kufokea watoto, upige watoto mpaka uwaumize. Ulinde afya yako ya akili na uwalinde watu ambao wako nyuma yako.
sawa sawa.
Nimefurahi.
Karibuni. Mimi pia nimefurahi, nimewaalika haraka haraka lakini mkafika.
Nimefurahi sana.
Alhamdulillah. Kama tukijaliwa tena tupikeni sasa. Sasa hivi nataka tupike mchuzi mwingine muone.